Siku ya nne ladha yake itakuwa tofauti. Na ukapika leo wali, mchuzi, kachumbari, ladha ya vitu hivi haitokuwa sawa, haitokuwa sawa. Sasa imekuja lugha nyingine, lakini sishangai sana. Inasema katika bomba fulani la dawa ambalo nitalionyesha mwishoni, la kuchotea, ya kuvutia damu. Ikifika kwenye kiwango fulani, sehemu fulani imeandikwa nyeusi, imeweka alama mstari mweusi, ndio inaweza ikatoa majibu sahihi kuwa ni positive au ni negative kwa kiwango hicho cha damu. Ni mtazamo, mimi sipingi mtazamo wa mtu, naheshimu sana mtazamo wa mtu, naheshimu sana mtazamo wa mtu, lakini kama utakuwa mbobezi wa kufanyia utafiti hivi vipimo, hiyo yenye kutambua hata kupima kiwango, yani kama mtoto ni wa kwako au si wa kwako, utashangazwa na lugha hizo, utashangazwa kama utakuwa mbobezi wa vipimo hivi. Lakini kama hautakuwa mbobezi, utatafuta faraja ya kwenda. Lakini vyovyote itakavyokuwa, 99% akitumia ushauri kutoka kwa T.R.Msigwa kwa mwezi mmoja, tutaupoteza huu mstari au utakuwa wiki kwenye vipimo vyovyote vile. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Sasa hichi ni kipimo kipo. Mtu mmoja akanichekesha, anambia hivi nauzwa Kariakoo, kwa maana Kariakoo labda kuna vitu vya hovyo hovyo sana, inawezekana ikawa kweli au si kweli, lakini jawabu ni moja: ni wapi kuna vipimo sahihi vizuri vyenye kutoa jibu ili Mtanzania au raia wa Kenya, Uganda na kadhalika aende kupima kwenye hiyo sehemu au akanunua kipimo hicho ili aweze kupata jawabu. Kwa mtazamo wangu mimi nimesema tofauti ya vipimo hivi ni mafuta. Na mimi niwashauri, unaweza ukawa mnene ukawa damu yako haina mafuta, na unaweza ukawa mwembamba damu yako ikawa na mafuta. Hatua ya kwanza, pima kiwango cha mafuta, alafu fanya tafiti hii ndogo, utapata jawabu zuri sana. Bado sijaeleza kwa kina kwa sababu nataka kuonesha namna gani mtu ametumia dawa ya 4A9 na ameweza kukaa muda mrefu, kwa muda wa mwaka mzima hana mistari miwili. Nina mizunguruko, nikimaliza mizunguruko hiyo nitawaalika madaktari wanaokuwa kwenye hospitali zetu ambao wamesoma kama wanavyodai wao, lakini tutawaalika madaktari wa tiba asili ili nifafanue maji yakiwa tofauti yanakuwa na nini, maji yakiwa sawasawa yanakuwa na kitu gani, na majibu yake yanakuwa vipi. Hii nimeigusa kidogo tu ili kumfanya ananifuatilia YouTube na mitandao mingine aweze kuwa na ufahamu wa wastani wa kuweza kuondokana na hofu ya vipimo hivi. Na mzee huyu nimemwambia atakapokwenda kliniki yake awaulize swali hili. Na unaonisikiliza sasa, uliza swali hili. Lakini sio kuuliza kwa maana ya kuvutana, hapana. Tunachotaka ni kupata taafifu ya afya ya mtu. Nimehadisiwa lugha mbili, nimeumia sana tokea nianze tafiti takriban miaka 20 na kitu. Lakini sikuumia kwa mambo mengi sana nimeyaona, lakini niliumia kwa lugha mbili. Lugha ya kwanza, kanifata dada mmoja maskini binti hivi, sio binti sana lakini tuseme mwanamke kwa lugha nyingine, hapo sina lugha nzuri zaidi. Kafiwa na mumewe. Mumewe alikuwa anakula karanga. Na hili angelifanya mtu wa tafiti kama mimi au tiba asili, nafikiri vyombo vyote vingeonesha na angeshutumiwa kweli kwa mtazamo wa wasomi wa taifa namba 7. Mtu yule amegundulika, yani ni kama vile ameoza kwa lugha safi. Anatoa choo cheusi sana, lakini mwili wake unawaka moto baada ya kula karanga.
Mate yanakauka, damu inakauka, na hatimaye mtu huyu amepotea au amesafiri kwenda katika maisha mengine, sio ya duniani tena. Lakini nimefurahishwa na mama, natoa kwa ufupi sana. Mama mmoja amekula karanga takriban miaka 20. Amekuja kunihadisia changamoto aliyokutana nazo, madhila ya karanga aliyokutana nayo. Moyo wangu ulikuwa unabubujika na machozi kutokana na hali aliyokuwa nayo. Lakini ametumia 4A9 kwa muda mfupi sana, kwa mwezi mmoja amepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio ni mengi, siwezi kutaja yote katika kipindi hichi, lakini lengo la kuonesha hivi ni kuonesha uwe makini na vipimo, lakini jifunze kufuatilia vipimo kwa sababu ni afya yako. Lakini ukiamini tu huyu ni daktari ndio anajua kila kitu, unaweza ukawa matatani sana. Kwa ushauri wangu kwa wagonjwa wangu ambao wananifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, ukinitumia kipimo hichi ambacho tarehe zake haziko sawa, ukinitumia kipimo hichi tarehe zake haziko sawa, wala sikiangalii, nafuta. Ila ukinitumia kipimo hichi tarehe zake ziko sawa, na kiangalia. Ukipima kipimo hichi tarehe zake ziko sawa, na kiangalia, hata kama tunaambiwa si muhimu sana, nitakiangalia. Ukipima hichi tarehe zake ziko sawa, nitakiangalia. Huu ndio ujumbe mfupi ambao nimependa kuzungumza leo kwa dhamira ya kuondoa watu wasiwasi. Kwa nini akipima kipimo tarehe zake haziko sawa, majibu yanatoka mangine? Kwa nini akipima kipimo tarehe zake ziko sawa, majibu yanatoka mangine? Nimejaribu kueleza kwa ufupi kwa sababu nina mazungumzo na vyombo vya habari na wataalamu wa kimagharibi na wataalamu wa tiba asili. Nitawaalika, atopenda kuja atakuja, asiyopenda. Na naalika kwa sababu gani? Ni ile kauli aliyosema Rais John Joseph Magufuli, tiba asili oye, kuonesha HIV tokea ingie katika taifa hili takriban miaka 40. Tuna wasomi, tuna madaktari, tuna wanasayansi, lakini changamoto bado zipo. Tatizo ni nini? Kuishi kwa kutegemea ndoto za watoto wa wenzetu, taaluma za watoto wa wenzetu. Ndio maana hatufikii kwenye lengo na hatuna uwezo wa haraka. Na ukiona mtu kavumbua, kavumbua kwenye miti, sio kwenye taaluma yake ya kisayansi. Niliwahi kuulizwa na rafiki yangu mmoja, alinialika, nilimuuliza, na sio kunialika, samahani. Juzi alikuja mtu pale ofisini kwangu, maktaba yangu pale, akanambia, bwana, nilikufuatilia sana kwenye mazungumzo ya wewe na bwana mkubwa mmoja hivi, lakini akazungumza lugha chache sana. Nikawa nimemuelewa. Mimi namshukuru Mungu naelewa haraka sana. Ndani ya dakika moja nitakuwa nimeshakusoma kila kitu. Nikamwambia, na ndo namaliza mazungumzo yangu ya leo. Nikamwambia T.R. Msigwa anajua alipotoka, anajua alipo na wapi anaelekea. Nitachelewa kufika kwa sababu sijawa vizuri katika upande wa pesa, kwa sababu ya kuanzisha vipindi vya kuelimisha jamii ili jamii waone faida ya tiba asili na mafanikio yake. Na ni vita kubwa sana hii, sio vita ndogo hata kidogo kama watu wanavyofikiria. Ndio namjibu bwana mkubwa alionijia juzi, nafikiri akiona atasema Msigwa kweli. Nikamwambia, wewe umetoka kwenye taasisi au umetoka kwenye chuo fulani, hebu niambie, tatizo hili lina miaka takriban 30 na kitu au 40. Ni dawa gani ambayo nyie mmevumbua ikawasaidia Watanzania? Ni dawa gani ambayo nyie mmevumbua ikawasaidia Watanzania, tofauti ya kitunguu saumu, asali na kadhalika? Hilo swali la kwanza ambalo nimeuliza. Lakini kwa nini mimi T.R. Msigwa silipwi mshahara, sipewi pesa? Nimetafuta kwa akili yangu na juhudi zangu na maarifa yangu, nimefikia hapa. Nichukue taaluma yangu mimi nikuletee wewe, ambaye wewe unalipwa pesa, unapewa mshahara, unapewa kila kitu, hakuna ulichofanya, Huoni kama nakupa darasa lingine ambalo sio la kwako? Na kwa nini hasa nikupe? Kwa makubaliano yapi? Nitoe taaluma yangu nikupe wewe kwa lugha ya neno wewe ni mwanasayansi, au kwa lugha ya wewe wewe ni msomi, kwa lugha ya wewe wewe ni mtafiti. Lugha ya utafiti inatumiwa na wavivu wa kufikiri na watu wanaojali maslahi yao binafsi kuliko maslahi ya umma, kuchukua taaluma za watu, baadaye wanasema wao ndio wamevumbua. Siku moja nilikwenda kwenye taasisi moja, sitoitaja jina. Kuna wazee walikuwa wanafanya tafiti HIV Tanga. Tena kwa bwana mkubwa wao niliwaambia mtapotea na mtafariki na mtofikia kunijibu. Kwa nini Msigwa? Nikamwambia so unasomea PhD South Africa, lazima uwe na akili pana zaidi na ujue unaodili naye, uwezo wake na roho yake na mtazamo wake ukoje. Na hata juzi nilivyoitwa sehemu fulani niliwaambia wale wazee wa South Africa washafariki. Mimi siko hivyo. Najua niko sehemu hatari, najua watu, nagusa maslahi ya watu, lakini ndo namaliza mazungumzo yangu. Hawa ambao ni mabinti wamegundulika ni positive, furaha yao nani iko wapi? Hawa wajane furaha yao na matumaini yao yako wapi? Naamini na wao wana Mungu na wanamuomba Mungu. Ni matumaini yangu Mungu atasikia kauli zao. Hata jana usiku nimepigiwa simu T.R.Msigwa.